Wakati ndio huu wa Niazime Sikio, chimbo ndo hili la Waswahili kusimulia vile ambavyo vimewakuta, vile ambavyo vimewasibu. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji, niko hapa na Fido na DJ wetu anaitwa RDJ Outrun, na pia tupo na Mshindo Milionea. Tunafahamu changamoto ni nyingi, mwaka ndio unaanzaanza au mwezi wa tatu na nini, matumizi yamekuwa mengi kweli kuliko kuingiza, au vipi? Yes, na ndio maana Mshindo Milionea amekuja na shindu wa tano. Yes, milioni 5 inatoka. Bwana, na usisahau pia kila siku kwenye vipindi vya kila siku kuna zaidi ya milioni 15 zinatoka pia. Ni wewe tu na juhudi zako, na hivi ninavyokuambia leo hii kwenye genge tuna 200,000 ipo kwenye meza na ni lazima tuitoe. Hiyo itakuwa ni baadaye kidogo. Nisikilize mimi, kama unatumia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, nenda kwenye sehemu kutuma miamala, namba ndio imeandika lipa bill ama lipa kwa M-Pesa. Utaweka namba ya kampuni ni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 937, kiasi ni shilingi 1000. Cheza mara nyingi zaidi ili utengeneze nafasi nyingi zaidi za kupiga mshindo, kwa sababu Mshindo Milionea watu wanatoboa kiulaini. Kama ambavyo nimekuambia, mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji na nipo hapa na Fido. Yes, na huu ni muda Niazime Sikio, na Niazime Sikio hii inaandaliwa na Livingstone Mkoi, mkali wa hizi kazi. Kama naye pia una simulizi yako na unatamani dondoke kwenye Niazime Sikio, unaweza ukamcheki Livingstone Mkoi kwenye namba yake ya simu ni 0713 57 57 18, 0713 57 57 18. Pia Mkoi yupo kwenye YouTube, anatumia Mkoi TV, kwa unaweza ukaenda kwa subscribe YouTube channel yake ili uweze kuona vitu vingi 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 sana. Na leo tunaanza simulizi mpya. Jana tulihitimisha ile simulizi ya yule bidada ambaye aliingia kwenye maisha ya ndoa na babake, yani aliolewa na babake mzazi, lakini hakuwa anamfahamu. Yes, mengi alitokea pale, na leo tutaianza simulizi mpya kama ambavyo nilivyokuambia mwanzoni. Inawezekana juhudi zinaendelea kufanyika, tukawa na baba mzazi wa huyo binti na ambaye ndio mumewe kwa sasa. Kwa hiyo ni baba yani mtu mtoto wake ameamua kumwoa mwenyewe, lakini naye pia hakuwa anafahamu, lakini baada ya kujua akaona basi shughuli iendelee. Kwa hiyo mambo yanakuwa hivyo kabisa. Leo tunaanza simulizi mpya ya house girl ambaye amekuwa bilionea. Ilikuwaje amekuwa bilionea? Tutaianza muda mchache ujao. Nifuate kwenye Instagram, natumia Samuel Love, ama unaweza kaandika wa Kienyeji. Na sasa hivi tayari nipo live kwenye ukurasa wangu wa Instagram na nitazisoma komenti kadhaa. Yes, lakini pia nifuate Facebook, natumia Samuel Love hivyo hivyo, kaandika wa Kienyeji pia poa. Kwenye Snapchat, kwenye YouTube pia natumia Samuel Love. Nifuate kule, mambo yanakuwa fresh kabisa. Fido natumia official Fido kwenye Instagram na maeneo yake mengine yote ni official Fido, kwa hiyo unaweza kumfuata pia kwenye ukurasa wa Instagram live hapa. Tayari naona wadau ni wengi. Namuona Pret Glory yupo pia, namuona pia Tony Zena, nimemwona pia Plus Photographer, nimekuona pia mzee wa kazi. Lakini pia kwa haraka haraka hapa namuona pia Fatma Dadi, anasema tumetisha. Lakini pia namuona Karim G99 yanatokea Kibaha. Yes, nimekuona mzee wa kazi, safi sana. Nimemwona pia Thabiti na Mkava, nimekuona safi. Nimekuona pia Ikoda TV, nimekuona pia JM Fire Extinguisher, nimekuona pia Raisi wa Boko, nimekuona pia Sha underscore cute, nimekuona pia Daniel Paulo 96 Al Adawi Limited, nimekuona pia. Yes, asante kwa kuziandika. Rajab Maimbo, nimekuona Rajab Maimbo Mdoe, safi sana, ni mdau wa siku zote, nimemuona pia. Wadau ni wengi wanaziandika. Namuona pia Isa Saleh, nimemuona bwana mzee wa kazi, safi sana. Julius Macha yanatokea unadhani ni kaskazini kule, ni Moshi Arusha. Julius, bwana wewe ni mdau kabisa. Nurdin Ramadhan, nimekuona mzee wa kazi, lakini pia nimemuona meneja Nyango, nimekuona safi sana. Endelea kuziandika. Lux Major Official, bwana safi sana, nimekuona mzee wa kazi. Amiri Mwanga nimekuona pia umeziandika, na wadau ni wengi wanaziandika. Eva Gervas kaandika pia, safi sana. Young Mura nimemwona pia ameandika, safi. Ukiniandikia ulipo pia inakuwa inanisaidia pia hapa kuzisoma. Endeleeni kuziandika, nitakuja nitazisoma hapa. Mambo yanakuwa fresh kabisa. Tunaianza simulizi mpya ya huyu bidada ambaye ni beki tatu,
Niazime Sikio.
lakini kwa sasa ni bilionea. Ilikuwaje? Tunaanza mkasa wake hapa.
Mimi naitwa Mary Sanga, ni mzaliwa wa Iringa, kijiji cha Mafinga, na ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu. Kwanza ni dada yangu, wa pili ni kaka yangu na watatu ni mimi ambaye ni wa mwisho. Nimepitia changamoto nyingi sana mpaka mimi leo kuwa hapa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kuwaelimisha au kuwapa elimu watu ambao walishakata tamaa na maisha, walishakata tamaa na vitu vingi sana, na kuwapa moyo pia kwamba kwenye maisha usikate tamaa. Maisha ambayo nilipitia mimi ni maisha ambayo nilikuwa nikizaraulika sana, ni maisha ambayo ni ya mtu ambaye alishatupwa, yani alishazaraulika kupita mtu yote hapa duniani. Kwanza yani nilikuwa niko hatua ya sifuri mpaka sasa hivi nimesimama mwanamke ambaye nina maisha yangu, ambaye ninajitegemea, maisha ambayo ni, yani niseme ni milionea, mwanamke ambaye ninajielewa.
Niazime sikio.
Dada huyu anatufundisha kitu mwanzoni tu mwa simulizi yake kwamba maisha hautakiwi kukata tamaa, kama vile ambavyo wewe usikate tamaa bwana, kwa sababu mshindo milionea pia hupo. Leo hii hapa kuna 200,000 hapa kwenye genge. Namba ya kampuni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 937, kiasi ni 1000. Cheza huko. Dada anaendelea kutuelezea matokeo yake bwana kwenye maisha yake.
Baba yangu alipofariki, kama unavyoelewa kwamba familia, wazazi mmoja, mzazi mmoja akija kutangulia mbele ya haki, lazima kutakuwa kuna upande ambao utayumba kidogo. Na maisha yetu yalikuwa ni magumu kwa kweli, kwa sababu mama yangu kwanza alikuwa hana kazi ya kusema kwamba tunategemea kazi yake. Baba ndo alikuwa akiongoza familia kwa masuala yetu ya shule, masuala ya maisha. Kwa baba alipofariki, mama hakuwa yani na uwezo wa kutulea. Basi mpaka hapo sikuweza pia kuendelea na elimu yangu ya sekondari, niliishia pale pale. Kama unavyoelewa, nilikuwa mtoto wa mwisho. Yani kwa kweli maisha yetu yalikuwa ni magumu sana, yani ni magumu sana. Maisha yalikuwa bado ni magumu kwetu katika familia yetu, lakini nashukuru Mungu mpaka nilipohitimu elimu yangu ya shule ya msingi ambapo nilihitimu mwaka 2007. Baada ya kuhitimu, lakini maisha bado yaliendelea kuwa magumu, nikiwa bado niko nyumbani nasubiria matokeo yangu, na matokeo kwa kweli hayakuwa mazuri.
Niazime sikio.
Hapa dada anaendelea kutuelezea jinsi alivyoshindwa kuendelea na masomo yake kwa sababu ya uwezo wa kifedha, lakini pia matokeo yake hayakuwa mazuri.
Kwa mamangu hakuwa na uwezo wa kwenda kunipeleka shule za kulipia. Baada ya hapo kuna rafiki yangu fulani ambaye alikuwa anakaa Dar es Salaam, alikuwa anafanya kazi za ndani. Alienda kama kwa muda mrefu kidogo, akawa amerudi kijijini kusalimia, ambapo nilikutana naye mimi. Basi huyo rafiki yangu anaitwa Neema, ni rafiki yangu, alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana na sitakuja kumsahau kwa kweli, amenisaidia katika namna moja au nyingine. Alipokuja kijijini, kwa sababu alikuwa tayari anaelewa kwamba mwaka huo ambao nilikuwa nishamaliza shule ya msingi, kwa akawa amekuja nyumbani kunitembelea. Baada ya kunitembelea nilimuelezea matatizo yangu, na kumbe alipokuja huku Iringa alikuwa amekuja kwa kusalimia, pia alikuwa na la kunielezea. Akaniambia kwamba nyumba anayofanya kazi, mama mwenye nyumba wake ana rafiki yake. Kwa wakati anakuja alimwagizia kwamba akiwa anarudi huku Dar es Salaam arudi na msichana kwa ajili ya kumsaidia kazi za ndani.
Niazime sikio.
Unajua, kwenye maisha hauwezi kujua nani atakusaidia. Inawezekana ni rafiki wa karibu sana au hata mtu ambaye usiyemtarajia anaweza akakusaidia pia. Hapa dada anatuelezea jinsi alivyokuwa ngumu kupata ruksa ya kuja Dar es Salaam kutokea pale nyumbani kwao.
Swala hili la kuja Dar es Salaam lilikuwa ni swala gumu sana sana kwa mama yangu, kwa sababu ndugu zangu ambao nimezaliwa nao tayari walikuwa washakuwa watu wazima, kwa walikuwa na mambo yao wanayafanya, lakini kwa mimi isitoshe nilikuwa ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ni muda mwingi sana nilikuwa natumia kukaa na mama yangu. Kwa hiyo muda ambao ningeondoka, yani ni muda ambao ningemwachia mama yangu upweke mkubwa sana. Mama yangu alilalamika, lakini kama unavyojua nilimsihi, nikamwambia ni maisha, naenda kutafuta mama, sitakusahau. Na yeye mwenyewe alinipa usia, alinipa maneno mazuri, yani ni maneno ya kunifariji na maneno ambayo yalikuwa yananiongoza yani sehemu nitakayoenda. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana, yani hata kwangu ilikuwa ni ngumu sana sana, lakini sikuwa na budi kutokana na maisha ambayo nilikuwa nayaishi. Baada ya hapo safari ya Dar ilianza, na nilikuwa na rafiki yangu Neema. Tulipofika Ubungo, kwa hiyo tukafika moja kwa moja hadi nyumbani kwake, ni maeneo ya Victoria Makumbusho.
Niazime sikio.
Dada huyu anaendelea kutuelezea jinsi maisha yalivyokuwa magumu sana Kwa upande wake baada ya kufika Dar es Salaam.
Kadri siku zilivyozidi kwenda, maisha yangu pia bado nilikuwa naona yani ni bado, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa sana, ilikuwa ina watu wengi sana. Yani ni short ni kwamba yule mama alikuwa na familia ya kutosha. Kwa kuwa umri wangu ulikuwa ni umri mdogo na majukumu niliyopewa yalikuwa ni makubwa, kwa kweli yani nilijitahidi, na isitoshe kulikuwa hamna hata mtu yote ambaye wa kuweza kunisaidia hayo majukumu. Na yule mama alikuwa na watoto wakubwa tu yani, lakini walikuwa hawasaidii chochote. Mimi ndo nilikuwa wa kazi tu kuanzia asubuhi, yani hata ikifika usiku nikilala, kwa kweli mwili wangu wote mbavu zinaniuma, yani saa nyingine usingizi sipati, yani nakaa nawaza kwa sababu ni masaa machache ya kulala. Kwa hiyo nakaa nawaza muda fulani nitakiwa niamke nifanye hichi, muda fulani nitakiwa. Kwa hiyo yani ratiba zangu kuanzia asubuhi, yani nilikuwa sipati hata dakika ya kupumzika. Kuanzia asubuhi nikiamka ndo nitaandalia labda chai, ikifika mchana na kazi nyingine ndogo ndogo, kuosha vyombo, nikifika mchana kuandalia chakula, kufua nguo za watu wote.
Niazime sikio.
Amini usiamini, magumu yote ambayo huyu dada anatusimulia, lakini hivi sasa tunavyomsikia hapa anazungumza akiwa na fedha zake, akiwa milionea. Usikate tamaa, na ndio maana hata sisi tunakuambia wewe ambao unatusikiliza kila siku, cheza mshindo milionea, kwa sababu watu wanatoboa kiulaini. Nisikilize mimi, kama unatumia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, muda huu ukicheza unajitengenezea mazingira ya kushinda 200,000 leo kutoka mshindo wa milionea. Tutaitoa kabla kipindi cha genge kuisha. Namba ya kampuni ni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 937, kiasi ni shilingi 1000. Cheza mara nyingi zaidi ili utengeneze nafasi nyingi zaidi kupiga mshindo. Wakati huu pia nipo live kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Samuel Love wa Kienyeji, na wadau ni wengi wanaendelea kuniandikia hapa, nitazisoma baadaye. Dada hapa anaendelea kutusimulia vile ambavyo alilazimika kuendelea na kazi ili aweze kumsaidia mama yake kule kijijini.
Sikuwa na jinsi, kwa sababu nikikumbuka maisha ya nyumbani kwetu na tayari nilishamwaga mama nikamwambia kwamba naenda kutafuta, ilibidi nikomae mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili, maisha hivyo hivyo, naenda nayo hivyo hivyo, nakomaa hivyo hivyo. Basi jirani ya huyo mama kuna kijana mmoja alikuwa anaishi yeye na mke wake, na huyo kijana alikuwa ni house boy ambaye alikuwa anafanya kazi maeneo ya Masaki. Mimi nilikuwa naelewana na mke wake, na siku moja mke wake akamwambia mume wake kwamba kuna binti hapa, lakini naona ana maisha magumu kwa sababu yeye mwenyewe mdogo, majukumu mengi. Nashukuru Mungu yule kijana aliniita, wakanihoji na kweli nikajielezea uhalisia wa maisha yangu. Baada ya hapo kijana akaniahidi kwamba atajitahidi kunisaidia. Baada ya muda si mrefu yule kijana siku moja akaniita, akaniambia kwamba kuna sehemu huko alipokuwa anafanyia kazi maeneo ya Masaki, kuna mama mmoja pia alikuwa anahitaji msichana wa kazi. Nikawa nimekubaliana na hilo swala, na alinipa information nzima kuhusu mama, akaniambia kwamba ni raia wa Kijerumani huyo mama, hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo akanipa mlolongo mzima. Sikuwa na budi kukubaliana na hilo tukio kwa sababu maisha ya yule mama kwa kweli, yani tulipokuwa tunaelekea, yani nilikuwa hata kama ni uvumilivu, lakini pia nilichoka sana. Baada ya hapo, kama unavyoelewa, hauwezi ukasema unamwaga bosi kwamba nimeacha kazi, nimepata sehemu kazi nyingine, kama unavyoelewa mabosi wanavyokuwa. Kwa hiyo yani nilitumia akili yangu mwenyewe ni jinsi gani nitaondoka pale kwa amani yote. Sitaka kuondoka kwa ugomvi. Siku hiyo nilimfuata mama huyo mwalimu, nikamwambia kwamba nina shida ya kuongea naye, kutokana pia na ni muda mrefu nilikuwa sijarudi nyumbani. Kwa hiyo ilibidi nitumie huo uongo kumwambia kwamba nimepata safari ya ghafla, nirudi nyumbani kwenda kusalimia. Pia nilisubiri kwanza muda wangu wa mwisho ufike ili anikabidhi pia na mshahara wangu wa mwisho. Safari kweli ilianza wiki moja, ilipofika nikaanza safari tena ya kurudi Dar es Salaam, na nilipofika nikamtafuta huyo kaka, alikuwa anajulikana kwa jina la Samuel, na akanipeleka hadi nyumbani kwa huyo mama. Basi nilifika mpaka hapo nyumbani alinipeleka, na huyo mama alikuwa anakaa opposite na shule ya International Tanganyika School. Na nilifika kweli hapo nikapata utambulisho, nashukuru alinipokea vizuri kama unavyojua wenzetu, na nikapewa maelekezo yote, Nikaonyeshwa chumba changu cha kulala, nikapewa ratiba zote kwa sababu huyo mama alikuwa anaishi na mume wake na walibahatika kupata watoto wawili ambao ni mapacha na ni watoto ambao waliupata katika uzee wao. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia kwa hilo. Niliishi kama niko nyumbani kwa sababu wale watoto walikuwa wanasoma pale pale International na ratiba zao zilikuwa wakiondoka asubuhi wanarudi jioni. Na wazazi pia wenyewe walikuwa wana kazi zao, baba alikuwa na kampuni yake. Kwa ratiba zote nilijipangia mwenyewe, kama mchana nikitaka kula napika, nisipotaka basi.
Niazime sikio.
Dada huyu anaendelea kutusimulia changamoto na mambo magumu ambayo amepitia kwenye maisha yake. Nini kilitokea mpaka akawa milionea? Dada hapa anaendelea kutuelezea jinsi alivyoishi kwa upendo yeye na mabosi zake wale.
Kwa hiyo ni maisha kidogo nilikuwa naona kuna mwelekeo, na shukuru kwa hilo kwa kweli. Na pia watu niliokuwa naishi nao niliishi nao vizuri, yani wale walini treat yani kama ndugu yao kabisa, yani kwa kweli hapana, mpaka nikasema kwamba hayo mazingira kwa nini sikuyapata toka kipindi kile cha mwanzoni. Nilikaa pale kama wiki mbili, baba mwenye nyumba akawa amerudi kwa sababu alikuwa anajishughulisha na issue za hunting na alikuwa na kampuni yake yeye pamoja na wenzake wawili. Kwa hiyo muda ambao nilifika pale nilikaa hakuwepo, kwa hiyo akawa amefika, nikapata utambulisho. Nashukuru pia alinipokea kwa ukarimu sana na tuliendelea kuishi, maisha yalisogea na maisha yalikuwa ni mazuri tu kwa kweli. Tuliishi vizuri na nikadumu pale kwenye kazi yangu kama ni miaka mitatu na maisha yalikuwa yanaenda vizuri tu, watoto walinizoea, watoto walinipenda kwa kweli, na mimi niliwapenda sana. Niliwapenda sana wazazi wake kwa sababu walikuwa wanavonilea ni kama mtoto wao.
Niazime sikio.
Dada huyu anaendelea kutusimulia jinsi ambavyo bosi wake wa kiume alivyopatwa na tatizo, yani maradhi, mpaka kusafirishwa kupelekwa nje ya nchi.
Ilitokea siku moja baba alipatwa na matatizo kwa sababu katika shughuli zake za uwindaji inasemekana kwamba kuna siku alikuwa anawinda mnyama, baada ya kumuua kumbe yule mnyama alikuwa hajafa vizuri. Kwa wakati anaenda kumsogelea mnyama akawa amemng'ata mguuni na aliuguza kidonda chake mpaka kikapona. Sasa baada ya hapo kumbe kile kidonda kilikuja tena kikarudi upya, na baada ya kupelekwa hospitalini kupimwa akaonekana kwamba mguu wake wa kulia kwenye hicho kidonda kwamba anaonekana ana kansa. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda kidonda kilikuwa kinazidi kuwa kikubwa, na matokeo yake ilibidi asafirishwe kupelekwa huko kwao kwa sababu inasemekana kuna hospitali kubwa kubwa aweze kutibiwa. Kwa kweli nilimuonea huruma sana, nilimuonea huruma sana yule baba kwa sababu alikuwa wananilea vizuri sana. Majukumu yote ya pale nyumbani nilikabidhiwa mimi, nilibakia mimi pamoja na wale watoto wawili mapacha. Baada ya kuondoka wale wawili, basi yani tukawa tuna upweke fulani.
Niazime sikio.
Hapa dada anaendelea kutusimulia kwa bahati mbaya, kwa uchungu na kwa hisia kali alizipokea taarifa za kifo cha bosi wake yule ambaye alisafirishwa kwa ajili ya matibabu.
Tulipata na taarifa mbaya, taarifa ambazo zilikuwa ni taarifa za msiba kwamba mzee alifariki. Niliambiwa kwamba niwaandalie vizuri, kesho yake wangesafiri. Kwa hiyo kesho yake mapema sana niliwaandaa, nikaandaa nguo zao, nikawapakia vitu, na kulikuwa kuna mfanyakazi katika kampuni ambayo alikuwa anafanya baba kazi, alikuja pale mapema akawachukua, na safari ya kwenda huko ilianzia hapo. Nikawa naletea hela za matumizi, na walienda huko ili kama miezi mitatu wakawa wamerejea hapa Tanzania tena. Baada ya kurejea hapa walikaa kama siku ya kwanza, siku ya pili mama aliniita akanieleza kwamba kutokana na msiba uliotokea kwamba hawataweza tena kuendelea kukaa hapa Tanzania. Nikawa najiuliza sana kwamba naondoka nitaenda kuishi wapi, nitarudi kwa yule mama au nitarudi kijijini kwetu. Lakini baada ya kuniambia hivyo akaniambia kwamba kuna kitu ambacho ataniachia.
Niazime sikio.
Mimi naomba leo tuweke Break hapa kidogo. Najua wengi mnatamani tuendelee, lakini tuweke break hapa. Kesho tutaendelea kwenye Niazime Sikio, tujue nini kilichoendelea. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji. Niazime Sikio inaandaliwa na Livingstone Mkoi. Yes, namba ya simu ni 0713 57 57 18, lakini yupo YouTube anatumia Mkoi TV. Yes, mcheki. Mimi pia nipo Instagram natumia Samuel Love ama wa Kienyeji, ukiandika hivyo pia unanipata. Kwenye Facebook pia natumia Samuel Love. Fido anatumia official Fido mzee wa show, kwa hiyo mwandikie. Huyu dada kwa sasa ni milionea. Ilikuwaje akawa milionea? Kesho tutaendelea hapa na tutaisikiliza vizuri. Wakati huu pia naendelea kukumbusha kucheza mshindo wa milionea kwa sababu watu wanaendelea kushindua fedha. Bwana, na sasa hivi kuna shindua 5, milioni 5 kwenye meza inatoka, na leo hii kabla ya gengi kuisha, dakika chache sana zimebakia. Kuna draw ya 200,000. Changamka sasa hivi kama unatumia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money.